Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi Januari mwaka 2024. Kwa moyo mkunjofu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Chadema yazidi kuvuruga vigogo, CCM yasema maandamano yaliyotisha ni dalili za uoga, yataka ushindani hoja si kukimbilia barabarani, polisi waahidi kuyazungumzia kesho, Lissu kurejea nchini akitokea AFCON. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili likiandika 72 saa zilizosalia kabla ya kufanyika kwa maandamano yaliyoandaliwa na Chadema jijini Dar es Salaam yakilenga kupinga miswada mitatu. Gazeti hili limeandika nukuu za viongozi mbalimbali. Tundu Lissu yeye anasema CCM na serikali haijakubali mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu na umma wa wananchi wote. Wenye nia njema na nchi yao wajitokeze kwa wingi Januari 24. Dr. Nchimbi anasema kukwepa mazungumzo sio ujasiri, hiyo ni dalili ya woga. Ukitaka kukimbilia maandamano ni dalili ya woga. Hoja zinajengwa kwa ubongo, sio kwa miguu. Tunawapima kwa hoja zao, sio miguu yao. Hiyo ni nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Jumanne Muliro yeye anasema tarehe 24 bado mbali, sasa hivi tunashughulikia athari zilizosababishwa na mvua. Hata hivyo, jeshi la polisi kazi yetu ni kulinda wananchi na mali zao, hivyo nitafute tarehe 22. Hiyo ni nukuu ya kamanda wa polisi Jumanne Muliro. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mvua zaleta kizaazaa da Kilimanjaro. Ule msemo wa mvua ni baraka kwa baadhi ya wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam na Kilimanjaro umegeuka kuwa ni balaa kutokana na mafuriko yaliyowakumba na kuharibu nyumba, miundombinu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 6 saa ambazo mvua ilinyesha katika jiji la Dar es Salaam na kusababisha maafa katika maeneo tofauti. 15 idadi ya nyumba zilizobomoka wilayani Machame mkoani Kilimanjaro kutokana na mvua iliyonyesha kwa siku mbili. Gazeti hili limeandika uchumi, Bashe ahidi uhaba wa sukari kuisha mwezi ujao. Habari katika ukurasa wa pili. Show siwezi kuyasahau mambo mawili KKKT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Nchimbi aonya viongozi wa CCM kuwavaa wa serikali. Habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Jumapili ya leo linalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makombora 6 ya Nchimbi da. Msimamo wake ametaja namna ambavyo angependa kuongoza chama kwa kipindi chake. Maridhiano, asema wanaotaka kuandamana wanafikiri kwa miguu badala ya ushindi wa kishindo. Amegusia namna ambavyo chama kinapaswa kunadi mafanikio yake. Imani kwa rais, watahakikisha wanatekeleza maagizo na hawatamwangusha. Kujenga kizazi cha viongozi, ametetea umuhimu wa kuandaa viongozi kuanzia ngazi ya chipukizi. Kuisimamia serikali, chama kitaendelea kuangalia utendaji kwa mujibu wa taratibu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika zijue taratibu za kudai fidia kwa ajali ya gari, habari katika ukurasa wa 7. Afya, undani wa tatizo la kushindwa kubeua, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Makonda aishtukia janja janja ya Mbowe, asema kila ukifika uchaguzi ndani ya chama chake anabonde ajenda aendelee kukalia kiti, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka NAM ibebe ajenda mabadiliko ya tabia nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mvua zaleta maafa, mvua kubwa zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana zimesababisha maafa yakiwemo ya kibinadamu na mali. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mvua yaivuruga Dar, Nyumba za bomoka, magari yasombwa, madaraja katika. Wataalamu wa JWTZ kusaidia urejeshaji mawasiliano, habari katika ukurasa wa pili. Mchengerwa atibuka wasiopeleka wanafunzi, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataka mkakati nam kudhibiti tabia nchi, habari katika ukurasa wa tatu. Nchimbi, wanaotaka kuandamana wameshindwa hoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni STAMICO yaagizwa kuharakisha megawati 200 za umeme, habari katika ukurasa wa 7. Watakiwa kunusuru bonde la Kilombero, habari katika ukurasa wa 20. Mkali wa utalii kusaidia Tanzania soko la Uingereza, habari katika ukurasa wa 17. Minara 30 kupelekwa Hanang kurejesha mawasiliano, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika DAR yazama, mafuriko yaua yasomba hadi magari, manusura wasimulia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Enzi mpya KKKT, Malasusa kuingizwa kazini rasmi leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waua mlinzi aliyekuwa zamu wa pora mali dukani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda akosoa Dede kuchangisha wananchi kujenga zahanati, habari katika ukurasa wa 3. Shetani wenzake wafikishwa kortini tuhuma za mauaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maisha yalivyofahamu kuhusu ndoa taasisi isiyo na uzoefu wenyeji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Salah kukosa mechi mbili AFCON, habari katika ukurasa wa 21. Michezo, Morocco Stars tunaingia kwa tahadhari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumapili ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika kocha Yanga amtega Pa Jobe, amtaka ajipange vyema kwa vita, benchi kafichua ishu Baleke, habari katika ukurasa wa pili. Gamondi amkomalia striker mpya, amuita haraka kambini, anza hesabu za Waarabu, habari katika ukurasa wa pili. Stars pigeni hao, habari katika ukurasa wa 3. Vigogo TFF wabariki adhabu ya Amrich, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba waitana kujadili rasimu, Azam kujichimbia zenje, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana aletewa kipa Man United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika AFCON leo Jumapili ni Morocco vs DR Congo saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars pumzi muhimu, Kibaden Mkwasa waikubali adhabu ya Amrouche, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Algeria yaichelewesha Burkina Faso 16 bora, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Song agere Senegal ilikuwa bora zaidi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba AFCON 2023 Morocco vs DR Congo saa 11 kamili jioni, Zambia vs Tanzania saa 2 kamili usiku, Afrika Kusini vs Namibia mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usome habari hizi za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Taifa Stars kamili kuikabili Zambia, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi ataka mechi za kirafiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Sise meno nje, habari katika ukurasa wa 22. Kramo aondolewa Simba, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Salah kuzikosa mechi mbili, habari katika ukurasa wa 22. Wasanii wamuunge mkono Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.